Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul kiram, tariqatun ajiba lihilaki al-adaa wa raddu al-adaa wa hilaku al-dhalim. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hii ni njia ya ajabu sana. Njia hii ukiitumia itawaangamiza maadui zako wote maadui wa kibinadamu, maadui wa majini, maadui wa mashaitani na wachawi kadhalika. Kila aina ya uadui ambao wanakufanyia uadui, basi kwa kupitia njia hii uadui wao utaangamizwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, yauma thulatha, fanya kazi hii siku ya Jumanne. Fanya kazi hii siku ya Jumanne ikiwa una uhakika watu wanakufanyia uadui usiku ukilala, watu wanakuangia, watu wanakulisha vitu vya ajabu, watu wanakufanyia uadui kazini kwako, basi njia hii itumie, itakusaidia sana. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu mpendwa mtazamaji, yauma thulatha siku ya Jumanne ndo utafanya kazi hii. Utaswali kwanza rakaa mbili kabla ya kufanya chochote. Swali rakaataini alhaja, utaswali rakaa mbili za sunnati alhaja. Wa baada dhalik, na baada ya hapo swali ala nabii sallallahu alayhi wasallam, swalie mtume mara 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Wal istighfar kadhalika mi'ata marra, nafanya istighfar mara 100, astaghfirullaha wa atubu ilayhi mara 100. Wa baada dhalika, na baada ya hapo sasa, taqra suratu Yasini kulla, utaisoma suratu Yasini yote. Wa fi baada kulli aya, na kila baada ya aya unayosoma katika suratu Yasin, takra hadhihi alaya, utakuwa unasoma aya hii min surati Ahzab. Aya ipo katika suratu Ahzab aya nambari 25 inayosema baada a'udhu billahi minashaitani rajim waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Kila baada ya aya moja ya suratu Yasin ukimaliza kuisoma unasoma aya hii. Kwa mfano Yasin, unasoma waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Walqur'anil hakim waradda Allahu alladhina kafaru. Hivyo mpaka unaimaliza Yasini yote, na kila unapomaliza aya moja katika suratu Yasin unasoma hii aya ambayo ipo katika suratu Ahzab aya nambari 25. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kisha baada ya kumaliza kuisoma hiyo Yasini na hiyo aya, mwisho kabisa utasoma dua ifuatayo. Utasema Allahumma ahlik a'dai, Allahumma ahlik a'dai, ewe Mwenyezi Mungu waangamize maadui zangu. Wa kulla man aradani bisu'in na kila anaye taka kunifanyia uadui au anayenifanyia uadui, na kila anaye nifanyia uadui, min qaribin, aliye karibu, au baidin, au aliye mbali. Dua hii utaisoma saba marat, utaisoma mara saba. Hapa utakuwa umemaliza jambo lako ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Kazi hii nimesema ifanye siku ya Jumanne. Kazi hii ifanye siku ya Jumanne, na itapendeza zaidi ukafanya Jumanne. Ukishamaliza kufanya Jumanne nyingine fanya tena, Jumanne nyingine fanya tena, mpaka zifike Jumanne saba. Mpaka zifike Jumanne saba, maana hapo ni wiki saba. Ukiwa unafanya hii, wallahi Yoyote aliyekufanyia uadui lazima ataangamizwa. Yoyote anayekufanyia uadui lazima itakula kwake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu huu ni mujarabu sana, utumie, utakuja kuniambia. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.